Mtazamaji, tukianza ni kuwa serikali inakabiliwa na shinikizo la kubuni tume ya huduma za afya iliyo na kinga ya kikatiba kushughulikia masuala ya nguvu kazi katika sekta ya afya. Kwenye ujumbe wa hivi punde, wahudumu wa afya walifanya maandamano wakishtumu serikali kwa utepetevu katika kushughulikia matakwa yao. Wahudumu hao waliwasilisha malalamishi yao bungeni na kwa tume ya kuajiri maafisa wa umma, ambapo walitaja masuala matano muhimu yanayopaswa kutimizwa. Caroline Kamau na taslifu kamili kuhusu lalama za wahudumu wa afya.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Huduma katika sekta ya afya zinaendelea kuathirika huku wahudumu wa afya wakiendelea kushinikiza serikali itimize matakwa yao. Wahudumu hao wa afya waliandamana kwenye barabara za jiji la Nairobi kabla ya kuwasilisha malalamishi yao bungeni na kwa tume ya kuajiri watumishi wa umma. Kwenye ombi lao, wahudumu hao wa afya wanatoa wito wa kubuniwa kwa tume ya huduma za afya itakayokuwa na kinga ya kikatiba na kushughulikiwa kwa swala la kucheleweshwa kupandishwa vyeo, kupewa vyeo vinavyowafaa na vilevile kuwianisha vyeo. Kwenye mkutano wa pamoja wa vyama vyao, wanachama wa chama cha maafisa wa matibabu, chama cha kitaifa cha wauguzi, chama cha wataalam wa maabara miongoni mwa wengine, walisema Wizara ya Afya imepuuza malalamishi yao.
Health workers, through their scheme of service, which is cadre specific, are supposed to be promoted after every 3 years. And as we are standing here today, there are health workers who have stagnated in one job group for the last 15 years. What we are asking, we are not coercing. We are asking what is rightfully ours. We are demanding the historical injustice that is perpetrated at Afya House by the HR should be addressed.
Mwenyekiti wa chama cha maafisa wa matibabu nchini Peterson Wachira alitoa changamoto kwa serikali ifikirie upya matakwa ya wahudumu wa afya, akisema kumekuwa na zaidi ya migomo 100 ya wahudumu wa afya katika kipindi cha miaka 7 iliyopita, jambo linaloathiri huduma za afya.
If you look at the reasons as to why we are going on these strikes, there are issues that should be very simple if you have effective management. And that is why we have been asking for a Health Services Commission.
Wachira alisema huku serikali inapoanzisha mchakato wa kuleta maridhiano nchini, hali inapaswa kuwa hiyo hiyo katika sekta ya afya.
We cannot have a country where we say that we are building bridges to a better future where we have good governance, when we completely pretend and bury our head in the sand like the proverbial ostrich, pretending that we do not know the challenges that we have had in the health sector. For over a month that we have been on strike, the Ministry of Health has not even officially invited us for even one meeting to try and get what the issues are and to even try and mitigate the strike.
Vyama hivyo vya wahudumu wa afya vimetoa wito wa kusuluhishwa haraka kwa mzozo unaoikumba sekta yao. Mgomo huu unapoendelea, Wakenya huenda wakaathirika zaidi baada ya madaktari na maafisa wa matibabu kutoa arifa ya mgomo kuanzia Jumatatu wiki ijayo.